Vizuri sana Meru24 Channel, sauti ya mtoto wa Ndeta, Salvatore Tori Nko. Tunazidi kupita vizuri kwenye kamati ya maadili bana. Mwenyekiti ni Sniper Babalao Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Mwasilishaji ni mimi mtoto wa Ndeta Salvatore Tori Nko. E bana, unaambiwa kwenye maisha siku zote jifunze sana kujishughulisha, pambana sana, komaa kweli kweli bana, ili kusudi tu mafanikio yaweze kuwepo. Na uwe makini pia katika kukomaa kwako, usikujikute pia umeingia kwenye mambo ambayo hayana maana, lakini katika kupambana katika njia za halali uhakikisha kabisa kwamba unajituma kweli kweli. Hii imekaaje mwenyekiti?
Anza kujishughulisha.
Yes.
Usipojishughulisha utakuwa mtumwa.
Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Kujishughulisha sio tu
Yes.
kwa kazi za mikono.
Yes.
Akili yako iwe inafanya kazi.
Yes.
Unaona mwanaume anapata pesa, unang'ang'ana kuendelea kukaa nyumba ya kupanga ya gharama. Anayeshawishi ujenzi wa nyumba ni mwanamke, kwa sababu yeye ataheshimika akiwa na nyumba yake.
Mwanamke. Amen. Yes.
Na ujenzi hauhitaji pesa nyingi.
Hapana.
Ukishakuwa na kiwanja unaweka tofali za 100,000, unaweka 500,000, milioni, milioni 2, unapata simenti unaweka, mchanga unaweka, mwisho wa siku unashangaa jengo linasimama.
Yes. Kidogo kidogo. Yes. Amen. Yes. Tayari.
Wewe unayesubiria uokote pochi la mwenda wazimu, utasubiri sana.
Hapo kabisa kabisa kabisa.
Kila kitu ni kidogo kidogo.
Amina.
Hata watu waliojenga ukiwauliza hawakuwa na hizo hela kwa mkupuo, lakini kwa kuwa walikuwa na nia njema na Mungu alikuwa pamoja nao, waliweza kufanikisha kujenga.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Kwa sababu Bwana asipojenga, wajengao wanafanya kazi bure.
Amina. Wanafanya kazi bure. Yes.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Mwanamke Rebeka alikuwa anajishughulisha. Hakumpa tu mkwe wake maji, alizipa na nini na wanyama wake.
Yes. Amina.